Heri kimbilia Yesu.
Wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, hakika watamuona.
Heri wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Yesu, heri wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, hakika watamuona.
Heri wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Wana heri wamtumainio Bwana Yesu, wamtumainio Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Heri wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Heri, heri wamtumainio Bwana Yesu, wamtumainio Bwana Yesu, wamtumainio Bwana Yesu, hakika watamuona.
Heri wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Utamuona maishani mwako, utamuona kazini mwako, maana umemkimbilia Bwana Yesu. Chezea Mungu wa mama mwanzilishi, hakika yeye ni dhahiri shahiri kwamba anaonekana, maana anatenda kazi zake tunaziona. Nisaidia na makofi, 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 makofi. Hey. Makofi. Chezea Bwana. Ah. Oh, heri wamtumainia Bwana Yesu, wamtumainia Bwana Yesu, wamtumainia Bwana Yesu, nao watamuona.
Heri wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Kimbilia Yesu. Heri wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Heri wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Mama, mkimbilie Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, hakika watamuona.
Heri wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Ni tumaini tena ni faraja, ni kimbilio. Sema heri, kimbilio Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Kimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Oh, heri Yesu,
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
kimbilia. Oh, heri, heri Yesu.
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Mama wana heri, baba wana heri, wana heri,
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
wana heri.
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Asante Yesu. Oh, wana heri, wana heri.
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Oh, wana heri Yesu.
Wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, wamkimbiliao Bwana Yesu, nao watamuona.
Amen.
Amen.
Ndio msomo watu wa wivu, wivu, wivu.
Don't be here and envious.
Haleluya.
Hallelujah.
Husuda, wivu.
Envy and jealousy.
kijicho, hutaki kufanikiwa kwa mwingine, hutaki amani ya mwingine,
You don't want someone else to prosper. You don't want someone else to have peace.
basi nawe hutaona mema kwa njia.
So you'll never see good things on your way.
Maana Mungu habariki mtu mwenye hali kama hiyo.
Because God doesn't bless an envious person.
Haleluya!
Hallelujah.
Huwezi kuona mema.
You can't see good things with it.
Amani ya mwingine sio furaha yako.
Somebody's peace is not your joy.
Kufanikiwa kwa mwingine sio furaha yako.
Somebody's success is not your joy.
Una roho mbaya isiyo ya kuokoa.
You have an evil spirit with it that doesn't save.
Ndio maana waweza kuona umwaki kweli kwa lile,
That's why you can see you are right in this,
lakini kwa sababu mema ya mwingine sio furaha yako, hicho ndicho kizuizi cha mema yako hiyo.
but because somebody's good things are not joy to you, that is the hindrance to your goodness now.
Ndio anasema katika Zaburi 24, tusomee.
That's why it says in Psalms 24, read for us.
Tuona wewe Mkristo unakaa kanisani, lakini una mema hufikii, usiwe na haraka, tulia, maana Mungu hana upendeleo.
When you say you are Christian, but there are good things you don't attain, don't make haste. Be settled because God is not respect of persons.
Ndio namtumikia Mungu kweli, tena tolea Mungu kweli, lakini mbona sifikii baraka hizo?
Find you are serving God truly. You are giving out to God truly. But why don't you attain the blessings?
Tulia.
Be settled.
Yaweza kuwa wafanya hivyo kweli, una mikono safi kweli, itendayo haki kweli, lakini kwa njia nyingine una upungufu mahali ambao hauridhishi Mungu.
Maybe you are doing so truly. You have clean hands truly, doing righteousness truly, but in one way, you have a shortage somewhere that doesn't please God.
Ndio akasema Daudi, heri mwenye mikono safi na moyo mweupe, ambaye hashiriki ubatili,
That's why I say, David, blessed is one with clean hands and a pure heart, whom doesn't partake in vanity.
tena haapi kwa hila, huyo ndiye atapata baraka kwa Bwana.
Again, doesn't he swear guilely, he'll get the blessings.
Oh, mwenye mikono safi ambaye mikono yake inatenda mema, hadhulumu mtu kwa mikono yake, hachukui cha mtu sio haki, anamtolea Mungu sawa.
Okay? One with clean hands, whose hands are doing good, he doesn't oppress anyone. He doesn't take somebody's property here. He's giving out to God very well.
Tena si hivyo tu, hashiriki njia za ubatili.
Again, not only that, he doesn't partake in the ways of vanity.
Uovu anaukimbia, dhambi anaikimbia, uchungu anaukimbia, kwa matukano haingii huko, kwa chuki haingii huko.
He runs away from iniquity. He's fleeing away from sin. Bitterness running away from it. From insults, that doesn't engage him. From hatred, doesn't get him.
Tena si mtu wa kuapa kwa hila.
Again, not one swearing guilely.
Mahali amekosea anasema, ndugu nisameheni, hapa nimekosea.
Where he's wrong, he says, brethren, forgive me a wrong here.
Haoni aibu kwa dhambi zake, huyu atapata baraka.
He's not ashamed of his own sins. He'll get the blessing, this person here.
Haleluya!
Hallelujah.